Mama Samia amefanya kazi nyingi kwenye wilaya hii ya Kyerwa pale tunapompelekea kero na matatizo ya wananchi wa Kyerwa. Nitaanza kueleza upande wa elimu. Mama Samia upande wa elimu sekondari ametuletea bilioni 7 na milioni 800. Mama Samia oye! Tumejenga shule mpya za sekondari nne, tumejenga vyumba vya madarasa 185, tumejenga matundu ya vyoo 80. Amekamilisha vyumba ambavyo vilikuwa vijakamilika, vyumba zaidi ya 39. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tukija upande hiyo ni elimu sekondari, Mama Samia ametujengea chuo cha VETA karibia wanamaliza. Ukija upande wa kidato cha tano, Kyerwa hatukuwa na kidato cha tano na sita. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kipindi cha Mama Samia kwa fedha nyingi aliyoileta Kyerwa tumeweza kujenga mashule ambayo sasa hivi tuna shule 11 za kidato cha tano na sita. Watoto wetu hawahangaiki tena kwenda mikoa mingine, wanasoma hapa Kyerwa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tukija upande wa sekondari, Mama Samia ametuletea zaidi ya bilioni 5 na milioni 600. Tumejenga shule mpya mbili, tumejenga vyumba vya madarasa 122, tumejenga matundu ya vyoo 225. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, tukija upande wa miradi ya maji, Mama Samia ameleta zaidi ya bilioni 16. Hapa Nkwenda tulipo mpaka Rwabwere tuna mradi wa bilioni 4.6. Ukienda Kimuri tuna mradi wa bilioni 2 na milioni 100. Ukienda Mabira tuna mradi wa milioni 700. Ukienda Bugomola tuna mradi wa bilioni 1 na milioni 200. Juzi juzi nimeenda nikamwambia mama, bado uhitaji ni mkubwa, amenipa bilioni 5, maji yanamwagwa kwenye kata ya Kikunguru. Mama Samia oye! Maeneo mengine ambayo tuyafikia, Mama Samia ametoa milioni 200, tunaanza kuchimba visima. Na niombe hapo Mheshimiwa Katibu Mkuu, nitakuwa naeleza aliyoyafanya alafu na kuleta ombi. Tunao mradi wa bilioni 58. Mradi huu unapeleka kwenye vijiji 37. Nikuombe Katibu Mkuu, nimepambana sana, nimeshaeleza na mama nimeshamueleza mradi huu, kilichobaki ni kuutangaza huko kwenye Wizara ya Fedha. Tunaomba Mheshimiwa Katibu Mkuu utusaidie katika hilo. Hilo ni upande wa maji. Tukija upande wa afya, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Kyerwa ni wilaya changa, hatukuwa na hospitali ya wilaya. Hospitali ya wilaya imejengwa, tumejenga vituo vya afya. Kwenye upande wa afya zaidi ya bilioni 6 zimeletwa Kyerwa. CCM oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunalo zao la kahawa Kyerwa na mkoa wa Kagera tunategemea kahawa. Miaka yote wabunge wamesema juu ya zao la kahawa, lakini bado hatukupata majibu vipindi vyote vilivyopita. Lakini kipindi cha Mama Samia nikiwa bungeni mwaka 2010 na 2022 nilikataa kuunga mkono bajeti ili tuweze kupata majibu ya kahawa. Mama Samia akasikia, akaelekeza kahawa ya mkoa wa Kagera iuzwe kwenye mnada ili pawepo na ushindani. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hii ni habari njema kwa Wanakyerwa na Wanakagera. 2022 kahawa ikapanda kutoka shilingi 800 ikaenda shilingi 2500. 2003 mwaka jana ikaenda shilingi 2300. Mwaka huu, Katibu Mkuu, ni shilingi 5,000. Mama Samia oye! Sasa Mheshimiwa Katibu Mkuu, Wanakyerwa wanasema hivi, Mama Samia mitano tena, lakini na Bilakwate aliyekataa kuunga mkono bajeti kawa ikapanda, wanasema mitano tena. CCM oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mama Samia amekamilisha vijiji 29 ambavyo havikuwa na umeme, lakini ameongeza tena vitongoji 60 ambavyo gharama zake ni kubwa. Sasa nikuombe Katibu Mkuu, na hapo upande wa umeme Kyerwa tuna vitongoji 668. Vitongoji vyenye umeme ni vitongoji 225. Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu vitongoji 423 vyote havina umeme. Sasa Wanakyerwa wanahitaji Ili waweze kufanya mambo mbalimbali. Nikuombe na hapo Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunahitaji angalau mtuongezee vitongoji ili wanakyerwa wapate umeme. CCM oye! Lakini kitu kingine ambacho nikisemee upande wa kilimo, Mama Samia tumemweleza tunayo masoko yetu ya Nkwenda na Mlongo. Masoko haya yamechukua miaka zaidi ya 20 hayajakamilishwa. Juzi tumemweleza mama, amemwelekeza waziri wa kilimo, ametupatia bilioni 2, masoko ya Nkwenda na Mlongo yanakwenda kujengwa. Mama Samia oye! CCM oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, tukianza kueleza mambo aliyoyafanya Mama Samia ni mengi sana. Tukija upande wa barabara, Kyerwa barabara nyingi zilikuwa hazipitiki, lakini kipindi cha mama ameleta zaidi ya bilioni 8, tumejenga maeneo yaliyokuwa korofi hayapitiki. Leo hii Kyerwa kwa asilimia zaidi ya 90 barabara za ndani zinapitika. CCM oye! Sasa nikuombe Mheshimiwa Katibu Mkuu, vitu viwili kwenye barabara. Tunazo barabara zetu za lami Nkwenda na Mlongo ambayo hii umepita. Barabara hii ni ya muda mrefu, tumeiombea fedha, tumepambana, mkandarasi amepatikana, lakini mpaka sasa hivi mkandarasi amekabidhiwa saiti ni zaidi ya miezi 6 bado hajalipwa advance ili kazi ianze. Kwa nikuombe sana Mheshimiwa Katibu Mkuu, ili uliangalie usukume barabara hii pamoja na barabara ya Mgakorongo ambayo ninaamini iko kwenye hatua za kutangazwa ili waanze kujengwa kwa kiwango cha lami. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, hapa Nkwenda ndiyo jicho la wilaya ya Kyerwa. Ningetamani kuona Nkwenda inabadilika.